Mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida, mimi naitwa The King OG ama Alex Alkade, na leo katika exclusive interview naishi na Follow Bugatti aka Bubu Behind, nikiwa na Chance Kivuruge, na leo ni full my story. Inakuwaje mwana mzima, mishe vipi?
Safi blaza. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah yani.
Naona umependeza,
Ah, kawaida tu bro, nadhani waga navaa sana hivi.
au sio? Waga unavaa sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi mafanikio kwa wapi ya Follow Bugatti kutupia pigo kama hizo?
Yeah, unajua nilionao sasa hivi wamenishika vizuri, ndio maana naona kila time nakuwa nipo tofauti tofauti nini.
Okay.
Yeah.
Na watu wanajiuliza siku hizi style ya Follow Bugatti ni shati. Kuna siri gani ambayo iko hapo? Kwa sababu mara nyingi Follow alikuwa anavaa mipira, ma t-shirt, vitu ya gharama, lakini sasa hivi anavaa tu ma t-shirt hiyo mashati ambayo tujui kama ni ya gharama kubwa au ni ile ndogo tu, kwa sababu ni msanii nikakuzingatia muonekano.
Sasa unajua mimi niliambia watu wafanye ya kwao na mimi nifanye ya kwangu. Wakiona nifuatilia sana kwa masuala ya kuvaa nakuwa nakosea. Yeah, shati nimeamua kuvaa kwa sababu unajua yote ni nguo na siwezi nikakuwa nabagua nguo na natakiwa niwe na muonekano wowote ule.
Okay.
Ili mtu mwingine akiona nilivyovaa afuate hivyo nilivyovaa.
Au sio?
Yeah.
Moja ya challenge zako nyingi sana tunakuona ukitumia shati.
Yeah. Hiyo ni halali kabisa kwa sababu napenda sana shati sasa hivi.
Au sio?
Yeah.
Vipi kazi zinasemaje?
Kazi zipo fresh, Mwenyezi Mungu anasaidia kwa sababu tuna hatua. Yeah.
Hatua gani ambayo sasa hivi mnayo?
Tuna hatua kubwa tu sehemu zote zile, TikTok, Facebook, Instagram na sehemu nyingine nyingine, YouTube hivyo hivyo.
Okay. Okay.
Mwenyezi Mungu anasaidia, hatua zimekuwa kubwa.
Kweli hatua ipo kabisa, kwa sababu ya moja ya track yako ambayo ulikwenda kuiachia hivi juzi juzi, au tuseme kwamba mwezi jana au wiki jana,
Ya, tuseme ni wiki mbili za jana zilizopita Wabwelo yake.
wiki mbili zilizopita, si ndio? Inaitwa Wabwelwa. Ni moja ya kazi ambayo ilipokelewa vizuri kabisa na ilitembea kitaani kabisa na watu wakaikubali. Unajisikiaje kwa mapokezi yaliyopokelewa wimbo wako?
Ya, nasema Mwenyezi Mungu amesaidia kwa sababu unajua ni muda sana nilikuwa sijafanya vitu vikubwa na hivyo nilivyofanya watu wakipokea vizuri mpaka sasa hivi naona ni furaha kwangu ya.
Ndio. Au sio?
Okay.
Tukasema kwamba ai Follow Bugatti naona amerudisha sasa mashabiki zake na kwenda kwenye ustawi wa kazi yake sasa binafsi kama kipindi kile cha Enjoy.
Ya, ndo bado tunatafuta wale mashabiki warudi, maana kuna muda walikuwa wametukimbia kwa upande mwingine kufuatana na mazingira, lakini sasa hivi nadhani navyoandalia vitu vikubwa ndio zidi nazidi kusogea mpaka sasa hivi.
Wewe ulihisi sababu ni ipi labda ya mashabiki zako kustaki kufuatilia kazi zako lakini right now wakarudi? Labda shida ilikuwa ni wapi na ukajikosoa wapi na ukaja kuona kama mafanikio yanaelekea sehemu wapi?
Ya, kuna muda support ilikuwa inayumba, ile back to back ilikuwa haipo.
Okay.
Kwa sasa hivi back to back tunafanya vizuri kwa sababu hapa tukifanya hii nyingine inakuja, nyingine inakuja, na pale mashabiki wanaona ah, bora kwa kweli burudani ipo. Sio kipindi kitu kwa tukifanya sasa hivi tunasubiria muda sana, mwezi, wiki zinapita nyingi ndio tunafanya nyingine. Ya, ndio maana mashabiki walikuwa wanaona hapa sasa hivi hakuna kazi tena, itakuwa amefeli vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini sasa hivi support imekuwa kubwa, kwa hiyo tunafanya, nikiamua kufanya siku fulani nifanye kazi nafanya. Sasa hivi na makazi mengi.
Okay.
Kwa hata sasa hivi niamue ni post leo nitaposti, kesho nitaposti, kiasi kwamba najua jinsi gani naandaa makazi yangu.
Au sio?
Ya.
Labda support ambayo wewe uko nayo sasa hivi unahisi itakufikisha mbali au labda ni zile ambazo zinakuja kwa jasho kali afu inafika hatua fulani inakuja kupoa?
Ya, na imani kwa sababu unajua hapo mbele nilikuwa na support na walikuwa ni wengi, ila tulikuwa tuna video za gharama sana.
Okay.
Ila sasa kama sasa hivi. Sasa hivi nina mabosi tu ni wawili, sio wengi sana, wawili. Lakini uwezo kaamini nikiwaambia video yangu inahitaji hela fulani, wanatoa hiyo hela.
Okay.
Na hata sasa hivi kuna video naenda kuachia soon, naanza kuposti. Nadhani tu mtamtafuta Spy, atawaambia tu gharama ambayo nitakwenda kufanya kwa ile video na ambayo nimeifanya kwenye ile video.
Okay.
Nimewekeza.
Au sio?
Na soon mkiona video tu mtasema yes, Follow kafanya video.
Labda tungetamani kujua labda Wabwelwa ndo video yako ambao peke yake au nyimbo yako ambao labda utafunga nao mwaka au labda kuna jabali lingine ambalo hivi karibuni linakuja.
Ya, sasa hivi karibuni tu soon nitaachia kazi, nadhani TikTok nimeshawatambulisha kazi yenyewe inaitwa Bakonge.
Okay.
Kwa soon tu mtaona itapostiwa YouTube, audio pamoja na video. Ya, coming.
Ndio hii ambayo unafanyia challenge.
Ya, ndio yenyewe ambayo nafanya challenge sasa hivi. Ya.
Kwa hiyo labda location itakuwa hivi karibuni au utaposti lini labda?
Nadhani mimi tarehe 20 mpaka 22 video itakuwa ishakuwa out. Yaani hizo siku hapo inatakiwa video kuisha kuwa out. Ina maana kwamba siku hizi mbili tatu tunaweza kushoot. Nadhani leo nitaingia saluni kwa ajili ya maandalizi ya kichwa na madogo. Kuna wasanii wawili ambao nimefanya nao mle ndani kwenye ile kazi yangu, sio mimi binafsi.
Okay.
Kwa pia mtaona kwenye video tu.
Kwa umeshirikisha.
Ya, nimeshirikisha wasanii wawili ambao ni wasanii wangu.
Au sio?
Ya, mtaona walichokifanya mle.
Tukafikiri labda ni wewe peke yako, sababu siku hizi ni track zako tu ndo zinaachiwa mwenyewe.
Ya, unajua mimi niko peke yangu, lakini pia kuna watu ambao niko nao ambao nimewabeba. Kiasi kwamba nikitaka kujibeba mimi kama mimi tu nilionao watakuwa kama wapo kwenye game.
Okay.
Inatakiwa kuna muda kufunga nifunge nao, kufungua pia nifungue nao, katikati nafanyia za kwangu pia. Inatakiwa tu tunapushana kwa upande kama huo.
Au sio?
Ya ndio maana no kufunga mwaka natakiwa nifunge na madogo, ila kiasi kwamba na wenyewe wakitaka kupost kazi zao zipostiwa pia za kwao binafsi. Yeah.
Au sio? Yeah, kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba industry hapa kwetu imepamba moto. So kwa namna moja au nyingine, tukizungumzia kuwa kuna majabali ambayo yanakuja tarehe 31 ikiwemo IP ya Dikirili pamoja na Shosho Vibe ya Nyar Vibe ya Nyagomeni Bebero pamoja ikiwa na Modo Style. Lakini kati ya press ambayo tulikwenda kufanya naye, baadhi ya watangazaji waliulizwa swali, why hakuna wasanii wengi labda PB Striker na wengine Nyagomeni na wengine Mfolo Bugatti na kadhalika pia. Ni kwa nini? Akasema kwamba katika wasanii wote ambao wako pale wale ndio walikubaliana naye na wengine wakakataa. Je, labda katika hao wasanii ambao labda Nyagomeni alikwenda kuwapitia na kuambia kwamba anaandaa kitu cha tarehe 31, je, ulikuwepo au hajafika kuambia chochote?
Kwanza hiyo nguvu ya kunifikia ni vigumu. Aweza kanifikia tu kwa sababu mimi sio kushirikiana naye kwenye kazi kama hizo. Ya yeye afanye ya kwake na mimi nifanye ya kwangu. Kwa kila mtu na upambanaji wake. Kwa hata assembly za watu sijui amenifanyia nini, ametuambia nini, labda ameambia wengine, lakini mimi hakuniambia, naweza kaniambia kiasi kwamba kuna ile kwanza kujiamini kuja kumwambia mtu kitu na ile ambayo aweza akajiamini. Kiasi kwamba kuniambia hivyo aweza akajiamini kuniambia.
Okay.
Kwa sababu mimi sipo naye na siwezi kuwa naye.
Okay.
Na wafanye tu kwanza kazi hizo, wafanye kazi zao kama jinsi walivyoandaa, na mimi pia nafanya ya kwangu.
Oh, sio.
Kwa support yangu niliona ameniambia tu ni focus na vitu vyangu, kiasi kwamba nisikuwa najiangalia kama msanii ambao naweza kushindana na wasanii wa hapa, no. Nataka nibebe mimi kama msanii pekee ambao wasanii wangu nilionao ndio kushindana na wasanii wa hapa.
Oh, sio.
Kwa mimi sasa hivi naangalia tu nje basi.
Okay.
Ndio maisha yangu hapa nyumbani kwetu kambini.
Alafu kingine akasema kwamba hiyo ni namna moja au nyingine ya wasanii hapa kwetu kuogopa yeye na kuogopa kuwa kwenye mashughuli yake, kwa sababu shughuli zake waga, na shughuli zenu waga anakuja. Akizungumzia siku ile sherehe ya Ami Queen, alifika hapa na akaperform na akatoa bonge la zawadi, yani pesa kibao, lakini wewe hujawahi kushiriki kwenye tamasha lake au kitu chake ambacho labda ameandaa. Hii waga inakusababisha wewe unakuwa unaogopa sana, kana kwamba yeye anajionyesha kwamba ni mkubwa mbele yako.
No, hapana, mimi siwezi nikamwogopa. Unajua nini? Kuna tamasha waga naziandaa yeye zinakutaga mimi sipo au nipo busy na kazi zangu zingine. Pia tu mimi kwenye tamasha zake siwezi sana nikamshirikiana naye sana, no. Unajua kuna mtu anaweza kaandaa kitu kwa ajili ya mtu mwingine aje afanye, afu kwa kujifanya umekuwa mkubwa kwa yule mtu. Elewa kauli niliongea bro.
Ndio.
Na mimi nimefanya tamasha yangu, ilikuwa sio tamasha ya ajabu, ni sherehe tu ya uzazi kiasi kwamba mtu afike wala asifike. Wahusika sana ni wale ambao wapo karibu na mimi ambao wanaona umuhimu wangu, naweza kafika kwenye sherehe zangu kama hizo za sherehe, kwa mfano uzazi na kuoa. Ila kwa tamasha hizo za nani za show, hapa sijafanya show hapa.
Show.
Sijafanya tukio nyingi sana hapa nyumbani kwetu, na mimi nafanyaga sana za nje. Kwa hiyo mimi labda tukio zake za hapa mimi ndio niwe nashiriki sana, no, sipo hivyo sana kwa na focus na mambo yangu mimi. Siku akinikutaga labda naweza nikafanya nitafanyaga, lakini sina imani kama nitawahi kufanyaga.
Oh, sio.
Yeah.
Na labda sasa hivi akaja akasema kwamba Follow Bugatti, naomba uje tushirikiane kwenye Nyaru Vibe show na kualika kama mgeni rasmi. Je, kwako unamjibuje?
Ule uwezo wa kunifikia kwanza aweza akafika, na labda akafika, mimi nitamwambia tu no, fanya kazi tu, mimi sitokuwepo kwa sababu nitakuwa busy na mambo yangu.
Labda ndo amefika sasa.
So unajua mimi na kazi nyingi bro, na kazi nyingi sana ambayo kiasi kwamba zinaniweka busy. Kwa kuna baadhi ya tamasha zingine za hapa sitokuwa nafika kwa sababu nakabwa hata mkataba wangu kwa bosi zangu pia unanikaba sana kufika sehemu kama hizo.
Okay.
Yeah.
Wewe kama vile utakuwa kama vile mwenzako amekupa samani fulani, lakini utakuwa kama vile umemdisappoint fulani.
Yeah, so samani fulani no, ni kufuatana na mtu jinsi alivyo, kufuatana na mazingira ya mtu na appointment zake alizonazo. Kwa hiyo na kazi zangu ambazo pia zitanizuia na ambazo zinanizuiaga siku zote. Yeah.
Ya, mara nyingi akazungumza tena kwamba Follow Bugatti hata tukiwa naye sehemu ambayo labda tumealikwa wote wageni rasmi na tukaperform, inakuwa na upinzani fulani, alafu nafikia kama vile Follow Bugatti huwa anaogopa fulani kwa sababu akiniona mimi mbuzi la kibembe nimechili pale captain.
Ya, mwache kwanza sipo hapo kwa ajili ya kumuongelea. Kama mada ni yeye, ningeomba kwanza ubadilishe kwanza mada kwa sababu unajua ya nataka nikuelekeze, unajua nikichukua hata dakika 5 namuongelea ni kama ndo nazidi kumpromote kwa upande mwingine.
Okay, tunazungumzia tu mara ya mwisho. Okay. Okay.
Mimi sitaki kwanza kumzungumzia na hata aseme labda yeye kwenye matamasha gani anakutana naye nafanya nini yote fresh. Ila yeye mwenyewe ana kumbukumbu kila tamasha ambalo anakutana nayo gani anafanyia kitu gani. Anaelewa.
Okay.
Na sasa nikimzungumzia mtu ambao namshinda sana vingi, pia na tukio nyingi kumshinda, so suluhisho sana. Kwa hiyo nyewe mkimfuata ongeleni ya kwake, mkitaka mnigusie fresh, akijibu fresh, asipojibu fresh. Na hapa kwangu nimemgusia ndo nimejibu hivyo na sitaki tena mumgusie kwa sababu sio shida zangu hizo.
Okay.
Yeah.
Moja ya comment kutoka kwa mashabiki mbalimbali walizungumza kuwa why Nyago Man Beberu ni mtu ambaye ana matukio mengi na why Follow Bugatti hajawahi kufanya matukio mengi. Hiyo inakuwa inasababishwa na nini na kwa nini Follow Bugatti akawa mkimya na Nyago ndo akawa tu anashamiri?
No, matukio yanafuatana na maandalizi ya mtu. Mtu afanye kitu kwa sababu tu ya kitu, yani kwa sababu mimi ndio nani fulani nifanye hivi afu ndo yani vitu vya kukurupuka, na msanii yupo hivyo. Na usifanye kwa sababu mtu mwingine anataka kufanya kitu fulani, hapana. Kaa chini, tafakari, ekeza vitu baadhi ili mtu mwingine, yani ukija kufanya kile kitu kibakia kihistoria, mtu mwingine akitaka kufanya afanye tofauti na cha kwako. Sio kwa sababu aliona sijui watu wengine watafanya hivi, atafanya hivi na wewe ndio uje ufanye kwa ajili ya kupindua mtu mwingine, no. Au ni utoto kwa upande mwingine. Mwache kwanza afanye. Mimi siku nakwambia gani nikiandaga hata EP yangu mtaonaga.
Kutakufa mtu.
Yaani mimi nikiandaga tu kwa mfano EP au sherehe yoyote ile mtaonaga. Sema tu bado sijakurupuka, mimi najiseti kwa mambo mengine. Natakiwa kwanza nini, matukio ya hapa ni ya miliki sana, pia nje ni pamiliki sana, ndio nije nifanye matukio mengine.
Oh, see.
Mimi sasa nikakurupuka tu hapo kwa mfano nifanye show, nifanye nini, na kati hapa bado upepo hapo umekuwa bado unayumba kidogo.
Okay.
Ila upepo hapo ukisimama, nitakiwa nifanye tukio. Sio hizo tukio ndo zinaweza kunisimamisha mimi, hapana. Hizo ni tukio za muda sana. Yeah.
Oh, see. So, tunakwenda kufunga mwaka na tunakwenda kufungua mwaka. Je, Follow Bugatti tutarajie mapi au makuu gani ambayo labda atakwenda kuyafanya kwa kuridhisha mashabiki zake kwa kufunga mwaka pia na kufungua mwaka?
Kwanza cha pili ni, cha kwanza ni uhai. Cha pili ni kujiseti tu, maana nilichokiandaa ni kikubwa na nayo maandalizi makubwa kufuatana na masuala ya kufunga na kufungua.
Okay.
Na mimi nasema kila siku tu Mwenyezi Mungu anipe kwanza nguvu, kwa sababu najua mimi nina vita vingi.
Okay.
Na vita vingi na Mungu ataniepushia, kwa sababu unavyoviandaa bro, na imani vikifanikiwa mtaona tu.
Okay. Oh, see.
Yeah.
Neno la mwisho la kushare na mashabiki ya Gapa na mashabiki ambao wanatufuatilia online hii hapa.
Yeah, mimi nitasema mashabiki wa Gapa wa subscribe Ga Power TV, pia nawapenda na wasisahau follow Bugatti.
Okay. Okay.
Ya, nipo kwa ajili yao na TikTok wangu kule kuna kazi yangu sasa hivi naifanyia challenge, kwa hiyo ningeomba wasogee kwa ajili ya challenge na soon tu naanza kuruka nao YouTube.
Oh, see.
Yeah.
Subscribe, like na comment, utakuwa umeua zaidi. Hii hapa ilikuwa exclusive interview na Follow Bugatti. Huyu hapa ni Mohamed the King OG behind, nikiwa na Chance Kivurugi kama key. Nimefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Ciao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.